Mwakalebela, heshima yako.
Salama.
Nikupongeze kwanza kwa kusamehewa na kurudishwa katika majukumu yako.
Na mimi nashukuru sana, najua nakumbuka kabisa kwamba ilikuwa ndio ni media ya kwanza mimi kuongea nayo. Na
Yes, umeshuhudia kilichotokea leo, Yanga wakipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Ihefu, lakini pia tukio kubwa la kumwaga Niyonzima. Niyonzima unamzungumziaje kwanza?
Kwanza cha kwanza ni kwamba tumeelewa, tumejihakikishia kabisa kwamba ndio washindi wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Si ushindi mwembamba kwa sababu ligi kuu ya Tanzania bara ina timu nyingi, tumepambana hapa tulipofika ni pakubwa sana. Lakini la pili nikasema kwamba Niyonzima namzungumzia kama kwanza ni talented player, ni mchezaji ambaye ana kipaji cha kucheza mpira, ni fundi, ana footwork nzuri. Alafu licha ya hivyo Niyonzima ni kocha mchezaji. Niyonzima akiwa uwanjani, akiwa captain, asipokuwa captain, unamuona anavyotoa maelekezo kwa wachezaji wenzake. Niyonzima akiwa kwenye benchi la ufundi, unamuona anavyotoa maelekezo. Niyonzima mara kwa mara anaweza kubadilisha matokeo na mwelekeo wa timu. Kwa hiyo ni kwamba umri na wakati unasema. Kwa wakati unasema ndio tunakuwa tunaagana naye. Tumemwaga kwa heshima kubwa sana, na hii inatoa pia fundisho kwa wachezaji wengine kwamba iwapo utalifanyia Yanga jambo jema na jambo zuri, na wewe mwenyewe Yanga watakufanyia jambo jema na jambo zuri. Umeona leo mashabiki, wapenzi, wanachama, mashabiki na viongozi, kamati ya utendaji, mwenyekiti wetu, wafadhili wote wamekuja kwa ajili ya kumwaga Niyonzima. Ni kitu ambacho kwa kweli kinatoa hamasa kwa wachezaji wengine kwamba wana kazi kubwa ya kufanya ili waweze kufikia rekodi ya Niyonzima.
Yanga mnaelekea katika mabadiliko sasa. Tunaweza tukaanza kuona mabadiliko hayo kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 kwenye mechi ya Kigoma.
Mabadiliko yameshaanza kama unavyoona kwamba badiliko mojawapo kwanza ni kumpiga mtani.
Kabisa.
Badiliko la pili tumesaini mkataba mnono na Azam. Badiliko la tatu tunakwenda sasa kwenye structuring kwa ajili ya kusajili mkataba wetu na ni kusajili katiba yetu na kwenda kwenye mabadiliko halisi. Na pia kuna mambo mengine yanakuja, mambo ya ujenzi wa uwanja kwa Karume pale, nafikiri nimeshaanza kuona Karume pameanza kukarabatiwa. Tunaanza tunaingia kule Kigamboni na kwingineko. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo wanachama, wapenzi, washabiki wa klabu ya Yanga Afrika tunawashukuru sana. Siku ya mkutano mkuu walipounga mkono 100% kwamba ndio kwenye mabadiliko, wametupa nguvu sisi kama watendaji pamoja na viongozi kwamba sasa mmepata heshima kubwa kwenda kwenye mabadiliko. Yanga itakuwa ni mojawapo ya klabu kubwa sana hapa Afrika. Napenda niwahakikishie Watanzania wote kwa ujumla.
Simba wameweza kushinda makombe la ligi kwa mara 4 mfululizo. Pengine msimu ujao tutegemee Yanga kidogo mkijitutumua na kushinda kombe hilo.
Kama utakumbuka hapa katikati tulilalamika lalamika kwamba kuna figisu figisu, kama unakumbuka. Zisingekuwepo nafikiri Yanga leo hii tulikuwa tunatangaza ubingwa rasmi. Lakini haikupendeza, haikutokea. Basi kilichotokea kimetokea, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri na washabiki wetu wamekuwa na moyo hadi leo hii bado mechi moja, lakini tunaamini kabisa kwamba tunaendelea kufanya vizuri.
Mwanzo wa msimu mlianza vizuri bila kupoteza mechi nyingi, lakini katikati mkaja mkateleza kidogo, lakini mmeweza kurudisha kasi sasa hivi. Unadhani kipi ambacho kimechangia kasi ya Yanga kuongezeka wakati huu?
Kama utakumbuka kwanza hapo awali ilikuwa kuna draw nyingi, zilikuwepo draw nyingi zilikuwa za mfululizo, zile ndio zilipotezea point na focus. Lakini sasa tumepata kocha na benchi la ufundi zuri, tumeungana wote kwa umoja wetu, wanachama, wapenzi, mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, tumekuwa ni kitu kimoja. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga ile tulijipanga vizuri na kila mtu alitimiza wajibu wake, kila mtu aliona matokeo yake. Kwa sasa hivi nasema kwamba tuna benchi la ufundi zuri, kamati ya utendaji inakwenda vizuri na sisi tumeunganika kwa pamoja na tunapata support ya wanachama wetu, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo yote yanapelekea sisi kufanya vizuri zaidi. Napenda niwahakikishie kabisa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Africa watakuwa bahatika kwenda Kigoma tarehe 25, waje kifua mbele, mwenye suti avae suti.
Mwenyekiti, ratiba ikoje sasa baada ya Dodoma, mnanyosha ama mtarejea kwa maandalizi ya mchezo wa mwisho?
Inategemeana na mwalimu atakavyosema, lakini tumejipanga kama itawezekana timu iondoke tarehe 22, lakini inategemeana na mambo ya flight schedule kutoka Dar es Salaam ndo Kigoma au Kigoma Dar au nani Dodoma Dar es Salaam. Kwa hiyo inategemeana na flight schedule na maamuzi ya mwalimu. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye mechi ya Dodoma.
Sawa. Uliongea na wananchi kwa confidence kuhusiana na Bernard Morrison, ilikoje hadi sasa?
Sasa hivi siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala limeshafikia hatua ya mwisho kwenye mahakama ya CAS. Kwa hiyo tuiachie CAS ifanye maamuzi.
Kuna uwezekano wa kuwa mabingwa kwa hiyo maana majibu yakitoka mnaweza kuwa mna favor.
Nasema siwezi kulizungumzia hili jambo kwa sababu liko kwenye hatua ya mwisho. Inaweza nikawa nalazimisha maamuzi na sijui taratibu gani zitatumika. Napenda tu niseme kwamba tuiachie CAS ifanye maamuzi, ifanye kazi yake. Waandishi wa habari wengi wamekuwa wakiniuliza sana swala la Morrison, Na wengine wakichagiza kwamba nadanganya, kwamba hakuna kesi hiyo mahakamani. Kwa ndio maana nasema kwamba sipendi nilizungumzie hili, tuache kasi ifanye maamuzi.